Alikuwa yuko vizuri, si ndio? Alipokutana na huyo mwanaume nini kilitokea? Maisha yako yanategemea unakutana na wakina nani. Mungu akukutanishe na watu sahihi. Aha.
Basi tokea hapo kuka ugomvi kwa ajili niliharibu dawa yake ile. Akasema umeniharibia dawa yangu na kokote utakakoenda wewe hautazaa wala kufanikiwa.
Akakulaani
Yes, basi mimi nikaa namuogopa kwa sababu nikaanza naogopa kulala usiku, naona vitu vinanijia mimi.
usiku.
Basi yeye nikimwambia anasema mimi sivioni. Mimi nikaa naogopa nalala mpaka saa 10, naona TV mpaka saa 10 ndo nalala kwa sababu yeye alikuwa anakuja saa 7, saa 8 hayo mavitu hayo.
Aha.
Basi ikawa ugomvi mkubwa sana. Kila tukianza kugombana ananipiga tu hapo kwenye kizazi hapa.
Anakupiga kwenye tumbo tu.
Yes, yes, basi hamna sehemu nyingine.
Kwingine apigi.
Yes, afu kumbe yale mapepo yale yalikuwa yani na nguvu zaidi, yani hamna mtu aliyekuwa ananishika, hata watu wanne mimi napiga tu yani.
Aha.
Basi ikawa ugomvi, mimi nikasema now is enough. Basi ndio nikakimbia mimi.
Ndio.
Kabla hiyo sijakimbia alifariki mtoto, kwa sababu nilikuwa naota ndoto tunakimbizwa mimi na mtoto wangu huyo mmoja tu mapanga.
Mtoto akafariki.
Yes, mtoto akafariki, mimi nikapona. Basi ndio nimeondoka nikamkimbia.
Aha.
Nilivyokimbia basi ndo nikaanza maisha yangu. Kila nikifanya biashara sifanikiwi chochote. Kila nikifanya hivi nadhulumia watu. Basi we mtume nikaja nikakufahamu kipindi cha corona kile.
Ndio, ulinifahamu kipindi cha corona.
Yes, yes, yes. Sasa mimi nilikuwa napenda channel ya nyimbo tu.
Nyimbo tu.
Channel fulani siwezi nikaitaja. Basi mtoto wangu akiona katuni anasema nirudishie ile channel yangu. Akapatia akaweka kwenye Rise and Shine.
Akakosea kidogo.
Akukosa alipatia kwa mimi yani. Baadaye aweke ile
Acha watu wafanye makosa mazuri kupata rise and shine. Aha.
baada ya hapo ndo nikaona watu wanafunguliwa, ukasema touch, yani sehemu inayo touch. Kwa sababu mimi nilipotoka kwa yule mwanaume nilikuwa na ulcers, gesi kubwa sana. Basi mimi natoka chumbani nasikia unasema touch, nilitouch tu kidogo. Only that day nilipona kwa jina la Yesu.
Siku hiyo hiyo.
Yes, yes, yes.
Aha.
Basi baada ya hapo wakawa mambo yale matatizo mipakani, sijui wasivuke nchi za nje kuvusha mizigo. Mimi nilikuwa navusha mizigo, wanajeshi walikuwa wanazuia kule ng'ambo kule. Wanasema kila mizigo isipite. Lakini mimi kupitia mafuta ya upako, maji ya upako, nilikuwa natumia maji ya nyumbani mtume. Mimi wale wanajeshi walikuwa hawaoni ule mzigo wangu, lakini mizigo lakini wengine wote walikuwa wanadumbukizia mizigo yao kwenye maji.
Hawauoni ya kwako?
Au walikuwa haioni, wa madereva wanabeba tu, wanabeba tu. Kwa hiyo ilikuwa ni muujiza sana hadi walikuwa wanashangaa wale madereva kuu.
Aha. Ndio.
Basi nikasema Mungu ulivyosema kuandika maombi 12, nikaomba nikasema Mungu naomba nitakapopata pesa nijenge nyumba nzuri ya kifahari.
Ndio. Ulikuwa unafanya biashara.
Yes, nianza kufanya biashara kule. Basi ndio nikaja nikakusikia huko Mbalizi, umekuja Mbalizi nikafuata kule kuchukua udongo, mafuta na maji.
Kule Mbeya.
Kwa sababu nilivyopata uwanja ule, mafundi walikuwa wanakimbia uwanja ule, akaja akajenga mwingine msingi akakimbia.
Ndio. Mafundi wanakimbia.
Wakawa wanakimbia, wakaja ndio nikachukua mafuta na maji kule Mbalizi, ndio nikamwagia sehemu ile. Kila fundi alikuwa anagombania pale kujenga. Mungu
Wakaanza kukimbilia.
Yes, akasema mimi nitajenga, mimi nitamaliza. Wengine walikuwa wanakula hela wanaondoka tu. Lakini nilivyomwagia mafuta na maji nikajenga nyumba kirahisi sana sana.
Umemaliza?
Yes, nimemaliza, naishi mtume.
Pigia Yesu makofi, angalia nyumba ya baraka kabisa. Nani mtenda miujiza? Mnaamini? Na wewe unapokea. Ukaijenga nyumba yako.
Yes, mtume mwenyewe kwa pesa yangu mwenyewe.
Aha.
Baada ya hapo tunaenda unakomboa familia mtume. Mara mapopo yalikufa kwenye hiyo nyumba, ilikuwa kama nyumba ya madhabahu ya mapopo hiyo nyumba hiyo.
Ndio.
Kupitia mafuta ya upako na maji ya upako, operation komboa familia, mapopo wote wamehama mtume. Panya alifariki, nimejenga na fence.
Alifariki.
Alidondoka kama amepigwa shoti ya umeme mpaka chini mpaka akatita huyo panya huyo.
Ndio.
Ndio.
Baada ya hapo Mungu nikaomba, naomba nizidiwe na wateja na oda ziwe nyingi. Mungu wa mahali hapa kwa kweli anatenda mtume. Nikapata, nikakutanisha na wateja sahihi na oda sahihi. Mungu,
Huko nyuma ulikuwa unauzaje?
nilikuwa nauza 200,000, lakini mpaka saizi mpaka 15 milioni mimi nauza in Jesus name.
Ulikuwa unauza 200,000.
200,000 mtume, hata 300,000 ilikuwa haifiki, lakini saizi mpaka milioni 15 nabeba hela kwenye laptop bag. Inajaa kwa jina la Yesu.
Ni wewe hapo.
Ni mimi mtume, niko dukani. Hizo ndoo nilikuwa nanunua ndoo 10, 5, lakini saizi mpaka nanunua ndoo 500 za mafuta ya kupikia.
Ulikuwa unanunua 5.
Yes, yes, yes mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Unayo furaha?
Na furaha sana mtume, yani muujiza umenitendekea katika madhabahu hii, yani mambo mengi sana
Unauza mpaka milioni 15.
Yes, yes. Mpaka majirani wale wanaita, walionipa uwanja wenyewe wananiita misatanike kule dukani, hadi wanawapiga wateja wasipaki gari zao pale kupakia mizigo pale majirani.
Wanaanza kupambana na wewe.
Wanaanza kupambana na mimi, lakini kwa ajili ya Yesu wametulia kimya wote, wote wamekaa kimya.
Nani mtenda miujiza? Na wewe nafungua maisha yako in Jesus name leo.
It will deliver your life
Unayo furaha?
Sana mtume, nikaomba naomba nipate biashara sahihi.
today.
Saizi nina ofisi mbili, afu nina supply tena kwa wateja wengine wakubwa zaidi, na supply mimi mzigo mimi mwenyewe. Jana yenyewe nabeba hadi mzigo mimi hadi kiwandani, nimebeba mpaka daftari.
Pigia
Ile mande uliniombea nilikunywa damu ya Yesu, nimepata oda nyingi mpaka hizi nyingine wanamaliza kubeba kesho.
kesho.
Yes, yes. Zimefika daftari 400 kule, lakini zote zimeisha. Mume wangu ananiambia zibaki daftari 70 tu. Kesho nabeba katoni kama 200 hivi.
Pigia Yesu makofi. Nani amekutendea?
Yesu Kristo.
Njoo hapa.
Nikaomba na usafiri.
Sasa una usafiri?
Yes, Mungu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu sema na mimi napokea. Sasa yule mume wako yuko wapi?
Saizi nasikia kafilisika na aliyemdanganya, maisha ni mabovu, hana hata mia mbovu mtume. Ina maana alikuwa anatumia tu nyota yangu, kwa sababu mimi nilimkuta ni machinga tu yani.
Hata mia mbovu. Ili nani mtenda miujiza? Njoo hapa dada. Yale umetenda na yale umefanya, nimekuja na asante.
Asante, asante, asante Bwana.
Asante. Amen. Weka mkono hivi. Naomba mafuta.
Mwezi wa 12 nataka hali ya new brand.
Unataka aria new brand.
Yes, ya kisasa ya
Mwezi wangapi?
wa 12.
Tayari.
Amen.
Na kuongeza mara 7 kiuchumi. Kazi zako, ofisi zako umeongezeka na umezidishwa mara 7 zaidi. Na utapata hiyo gari unayoitaka kirahisi.